Anamelemeta. Jamani, jamani, jamani. Huyo Mponji anamelemeta.
Nini sasa baba?
Wewe Mponji unamjua huyo?
Hapana. Ah, Mponji unijua Mponji?
Ah, bwana Blazo, wewe mimi sikujui bwana.
Wewe tulia na maani kama kobe bwana.
Tuache kuvunja.
Ndio hivyo hivyo. Mwanzo nilipokuwa namuona Mponji, macho akwanza hapa nataka nikamweshe kibao. Sema umependeza baba. Mwanzo nilipokuwa namuona miwani, nikajua miwani labda Dr.
Ndio.
Ng'ombe. Kumbe maana kwa njia piki. Harusi tunayo hatuna? Mponji yake.
Wamependeza wajapendeza?
Wamependeza.
Harusi tunayo hatuna? Mwangalie vizuri Mage, cheki tabasamu lake Mage.
Baba.
Mponji, cheki.
Kapata chombo huyo.
Sasa jamani, tunaenda kwenye stage ya mwisho. Stage ya mwisho tunaenda kwenye ndoa. Kwenye nini?
Ndoa.
Mage shika, Mponji shika. Twende. Tunaelekea wapi?
Kwenye ndoa.
Mage, Mage.
Mage.
Kusema tunaelekea ndoa.
Na kwa taarifa yenu, silazimishi kupendwa na nyota ya mahaba, ndo maana nimemtuliza. Kusijamloga, sipajui kwa waganga, mwenyewe tukanipenda, basi tukanipenda. Mkiniona mbaya, bebi wangu ananiona mzuri, tena anajisifiaga, anajua kuchagua. Hey, ameacha wote kwangu ndo ametulia, niko naye, niko naye, tunapikana kupakua. Nilikuwa niko single ila sasa nina mtu wangu. Nina mtu wangu, nina mtu wangu.
Nipe chanomie.
Mimi nisuke bana, ni wifi wewe jamani. Nakupendaga sana wifi yangu. Mimi nakupenda, Mungu ndo anajua.
Mimi mwenyewe nakupenda wifi yangu na tabia nzuri yani ujue. Nafurahia sana uwepo wako hapa.
Mimi naomba Mungu sana wasaidie jamani. Siku moja kakangu akuvishe pete mshaya usiku. Nitahisi siko kwenye hii dunia yani. Naomba Mungu sana kaka kuoe jamani, Mungu.
Yani mimi mwenyewe natamani sana, yani kila nikilala nikiamka naona siku haziendi haraka. Sasa nikufurahishe. Nikilala usiku nashtuka saa 8 ya usiku, najua hivi kumekucha, kumbe bado.
Hata usijali jamani, yani siku tu itafika sawa.
Natamani siku ifike haraka tuoane, maana huyo Hajla kila siku ananiharibia, kila siku analeta vitu vituko yani.
Anaonekana. Anaonekana. Mimi kiukweli, mimi nachoweza kuambia amini Mungu tu, ipo siku. Yaani mzidi kupendana jamani, yaani Mungu awatangulie jamani kwa kila jambo. Maana mna roho nzuri, mna ukarimu. Yaani kiukweli hizi siku ambazo tuko hapa, Tunafurahi sana, tuna enjoy, hamjui kubagua.
Ila Hajla, jamani, wewe tu kunifuatilia.
We dada.
Aise. Alikuwa anatusikiliza eh? Jamani, sina wewe.
Wifi yangu. Wifi yangu kazi ipo. Sasa iko nasikiliza nini?
Sijui hata.
Umbea tu kuolewa.
Umeona eh?
Mwache na umbea wake tu.
Achana naye.
Sasa iko amesikia kila kitu eh?
Nahisi katakuwa kasikia kila kitu.
Atajua mwenyewe na umbea wake.
Kazi umeona eh? Hachoki tu.
Yaani yeye siku mkifunga ndoa, mbona atakoma na atasema.
Vai. Nakuona mwenyewe na shoga yako mnafurahi, mna enjoy. Kwa laze.
Kwani kuna shida gani jamani?
Kwa ndio mlikuwa mnapanga mipango ya harusi?
Mipango ya harusi anakaribia kuolewa.
Sasa Vai, kwa umefurahia Mage kuolewa?
Nimefurahi sana kabisa.
Sikia nikwambie Vai, cha mtu mali, kuwa makini.
Unajua mimi sikuelewi kwanza.
Kwa unafurahia Mage kuolewa?
Mimi nafurahia, natamani hata kesho aolewe.
Yaani wewe, yaani unafurahia mafanikio ya mwenzio afu wewe huwazi kesho yako, si ndio?
Mimi nafurahia.
Sikia nikwambie Vai. Nataka hiyo nafasi ambayo Mage asiichukue uichukue wewe.
Kivipi?
Kwa sababu Vai wewe leo kesho Mage akiolewa, wewe huna chako, unafukuzwa. We huoni kuna ndugu yake na Mage ambaye anakaa hapa? Haya, je, wewe?
Hapana.
Wasi mmekutana juzi tu, atashindwa vipi kukutimua wewe? Haya wewe je? Wewe ni nani uje uendelee kukaa humu ndani Mage akishaolewa? Anakutimua. Kwa mimi nakushauri, mimi nitakusaidia uolewe wewe. Unaelewa eh? Kwa sababu Baba Shadi anamjua vizuri. Kwa ni rahisi wewe kuja kumpata Baba Shadi.
Kama ujanja wote unaujua, kwa nini usiutumie wewe urudiane na Mponjo? Kwa sababu wewe mwenyewe unamtaka.
Cha ujinga Vai. Wewe humuoni Baba Shadi akikuangalia anatabasamu kuliko hata akiwa na Mage? We hujiulizi? Kamtoa mama yako huku amewaleta hapa mnakaa. Ni upendo gani anataka kuonesha? Kwa hiyo ukimbonyeza tu kidogo yeye anaingia line. Mage hana chake, wewe unakuwa mama mjengo. Upo? Upo. Fikiria. Kama angempenda Mage kwa nini asingemleta mzazi wake humu ndani? Na wazazi wake huko kijijini kwao wana shida shida hatari.
Hai dada, cha dhambi. Sasa yule ananipenda kwa sababu yani ananiheshimu kama dada yake, kama mdogo wake.
Dada yake kivipi wewe huoni akikuangalia anatabasamu muda wote? Jiongeze basi. Hivi ni mwanamume gani hakujui, hawajui? Kwani alikuwa hana uwezo wa kuwapangishia nyumba huko nje? Kwa nini awalete humu ndani? Jiongeze Vai, tumia akili. Umesikia eh?
Hivi Mage amenikosea nini mpaka nimfanyie unyama kama huu?
Vai, hivyo unajiongezaga wewe? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba eti Mage anataka awe na mume wangu kwa sababu nimemkosea? Hiyo inaingiliana vipi? Na kama ningemkosea si angeenda kwao? Lakini kang'ang'ania, anajua kwamba hapa ni hapa, hapa utaishi kama malikia mama. Jiongeze. Vai.
Mimi kwanza mama alishanikataza. Alishanikataza kabisa, akaniambia nisubiri wa kwangu, wa kwangu yupo. Kwa sababu riziki ya mtu ni mafungu saba. Kwa hiyo wa kwangu yupo tu hata nisipomharibia Mage.
Oh. Haya, kalagabao mama.
Ila kama kweli
Mage.
Be, vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa. Kama kawaida yako na simu nini eh?
Na chati tu kidogo.
Mage. Kuna muda nimekuona we na Vai mnafurahi wenyewe, mnajiachia. Kwa unamwamini Vai?
Kwani kuna nini?
Nakupa pole sana Mage. Yaani kama hauoni, eh? Fumbua macho. Mage, wewe humuona anavyomtega mmeo?
Sijaona chochote kabisa. Kwa sababu gani? Vai ananipenda. Na kwa yale aliyomkuta sidhani kama atarudia tena huo ujinga. Sidhani. Na ananiombea mema.
Mimi mwenyewe huwa sipendi, yani huwa nakeleka anavyokuwa namuona mwenyewe Vai anavyojiachia. Yaani anakuwa na mazoea mabaya na Baba Shadia. Afu wewe unamnyenyekea, yani unamuona ndo rafiki, ndo ndugu, ndo hivi hivi wewe. Yaani kana kwamba wewe dunia nzima ndo umeanza kuitwa wifi. Umechanganyikiwa, si ndio? Mage. Hey, mfukuze huyo.
Najla, ukitaka nimfukuze Vai kwa sababu ya hisia zako tu, yani una hisia kwamba atakuja kutembea na mpenzi wangu, sijui hivi atakuja kunifanyia kitu kibaya. Haya, na wanawake wote huko nje.
Kwa hiyo Mage, wewe unaona bora huyo mpenzi wako akapite na watu huko nje, bora yako. Yaani afadhali, si ndio? Kwa hiyo humu ndani akipita naye fresh tu, si ndio eh?
Simaanishi hivyo, simaanishi atembee na mpenzi wangu hata simaanishi. Ila siwezi kumfukuza Vai kwa hisia zako wewe, eti wewe umekuja umeniambia mfukuze Vai atakushukuru. Siwezi, mpaka nione mwenyewe. Au uthibitisho uko wapi?
Mage, angalia Mage. Usije baadaye ukasema Hajla kweli ulinishauri. Haya.
Hajla, juu naona nivuruga tu. Yaani bora tu uniache kama ulivyonikuta. Yaani ulivyonikuta ndo niache hivyo hivyo, maana wewe kila siku ni mwendo kuniharibia siku tu. Amna kingine. Kikweli tu naomba uende. Kafanye tu shughuli zako, siwezi kuendelea kuvumilia maneno yako.
Mage, Mage. Angalia. Usije ukasubiri train airport.
Hii ni kitu gani? Vai anaweza kunifanyia hivi mimi kweli? Hivi inawezekanaje?
Najua Mashadia, nimekuvumilia sana sana sana. Nimekuvumilia katika ndoa, nimekuvumilia nje ya ndoa. Lakini nakuona bado wewe ukomi unanipanda mimi kichwani. Huwezi kuwa mjinga namna hiyo ukamtuma Vai aje aniletee mimi mtoto na kusema kwamba yule mtoto ni wangu ili uharibu hatua zetu za ndoa mimi na Mage. Sasa mimi nimekuvumilia vya kutosha. Nimekuvumilia vya kutosha, hivyo ninaomba beba kila kilicho chako uondoke nyumbani kwangu, sikutaki. Kwa herufi kubwa.
Bashadia.
Wewe
Bashadia, nakuomba.
subiri kwanza. Nimekwambia beba kilicho chako ufanyeje?
Nisamehe Baba Shadia.
Sitaki maongezi na wewe.
Nisamehe Baba Shadia, nakuomba.
Mimi nimemaliza.
Nakuomba Baba Shadia nisamehe.
Nimemaliza. Jana ulipata ile pressure, sijui juzi ile umeenda zako hospitali, leo umerudi, naomba beba kilicho chako uondoke.
Bashadia, nakuomba.
Ndio.
Wewe una shida naye gani yule?
Yule inabidi aondoke tu.
Wewe achana naye. Achana naye. Asitusumbue kichwa kwa sababu sisi tushajua mipango yake yote. Cha kufanya wewe twende naye tu, ila ataondoka mwenyewe.
Tumpelekee moto.
Yaani tumpelekee moto mpaka aondoke. Yaani hata tusimfukuze, hata mwenye aondoke.
Ila hiyo nzuri, huyu ataondoka mwenyewe hapa. Hiyo umelonga. Fresh, ngoja nimwambie tu abaki.
Mwambie tu abaki.
Okay, poa. Mashadia. Nyanyuka bwana ukae. Nyanyuka hapa ukae. Kaa bwana wewe, achana nayo, yashapita. Yameisha Mashadia. Au tuondoka na kazi iendelee, sawa eh? Karibu eh?
Sawa.
Je, wewe endelea kuwa na amani tu. Maisha yaendelee, kuwa na amani.
Wanapanga nini hao? Yaani nisamehe kirahisi tu.
Afu anatulingishia jamani. Du.
Jamani.
Nilikuwa na njaa.
Simama hapa. Mage. Leo nataka nikwambie maneno mazuri. Unajua Mage, kwenye hii dunia unaweza kukutana na watu wengi sana, lakini yuko mmoja ambaye huyo atagusa moyo wako, nafsi yako, mawazo yako, akili yako. Yani huyo mtu ndiye atakayekuwa tulizo la moyo wako. Leo nataka nikutajie aina nne za kahawa. Aina ngapi?
Nne.
Za kahawa. Kuna aina nne za kahawa. Ya kwanza nzuri kama sura yako.
Hey, jamani.
Ya pili nyepesi kama tabasamu lako. Ya tatu nzito kama ukarimu wako. Na ya nne ni chungu tu kama kulikosa penzi lako.
Utaifanya nizimie hapa.
Sijua simvua aliyo naijua, sitende siharwa utamu wake na ujua. Nimekuchagua wewe, katu sitokubagua. Nasema mlengajiwe kundini ajue limpataye, ila mlenga penzi penzini umpata mpendaye. Nakupenda.
Asante. Jamani, nzuri, asante.
Yes. Maisha yangu mimi nimeamua kumpa mwanamke mmoja tu, ambaye mwanamke mwenyewe ni wewe Mage. Ikitokea hata sasa hivi yani Mungu akasema dunia ianze upya, mahusiano yaanze mapya, mimi nitarudi tena kwako.
Wow. Asante.
Nakushukuru kwa kushukuru. Siku zote wewe ni mwanamke mwema, unayejua thamani yangu.
Basharia! Hivi utaka kuniambia? Yaani haya yote ambayo umeyafanya hapa ulikuwa hauna uwezo wa kuwafanyia huko chumbani kwenu?
Hajla, hapa si kwangu.
We! Siongee na mbwa, naongea na mwenye mbwa.
Unamuelewa?
Hata simuelewi.
Sasa Ajina, umemkosea sana Mage. Sasa huyu ndio mwenye mbwa, afu mimi ndio mbwa sasa. Hivi hapa nyumbani kwangu wewe unanipangia mimi cha kufanya?
Mimi sikupangii. Kwani chumbani hamna sehemu ya kufanyia huu utumbo wenu mnaofanya?
Vitu vya kijinga, vitu vya kitoto. Afu nyewe watu wazima.
Alafu wewe usijisaulishe. Na kuona sasa wewe unajisaulisha. Hivi unajua kama ni dada wa kazi hapa? Au umesahau? Kasahau.
Kashasahau maskini.
Hii inasikitisha. Wewe ni dada wa kazi. Dada wa kazi unaweza kumpangia bosi wako? Au wewe unajikuta nani hapa?
Bashadia. Bashadia.
Kwani huyu dada wa kazi hana kazi nyingine za kufanya?
Zipo.
Kaoshe vyombo. Hata kama uliviosha muda huu mmekaa vina vumbi, kaoshe tena. Toka.
Baba Shadia. Baba Shadia.
Wewe kaoshe vyombo, wewe ni dada wa kazi tu hapa. Kaoshe. Huyu
Tutamnyosha.
Ataondoka mwenyewe. Bado hajasema, yani mpaka aseme.
Yani.
Imeisha. Yaani umenipa mbinu nzuri. Huyu. Hakuna maabara, ni si wenyewe kwanza tuna ugomvi, siku tupigane.